Mkurugenzi wa mashindano Yanga Afrika Saad Kawemba, Yanga inatinga fainali kombe la shirikisho, unaandika rekodi una neno gani ya kuambia wananchi wana Yanga wote kwa ujumla leo?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua aliyofikia, lakini kama viongozi walivyosema ni kwamba kuingia fainali ni historia. Mafanikio ya Yanga ni kuchukua kikombe. Kwa hiyo sisi viongozi, deni letu tunalo kwa washabiki wetu kwamba tujamaliza shughuli ni kuwapa kikombe. Hiyo ndio shughuli yetu. Kwa wanachama wote wa Yanga tushirikiane, tupambane, tunahitaji kikombe cha Afrika. Kama rais alivyosema, tunataka kuwa timu ya kwanza kuleta kombe cha Afrika nyumbani. Na hilo dhamira inaonekana. Na dakika 180 zimebaki. Na Yanga haina tatizo kushinda away. Tunashinda popote pale. Sio maneno kwa Mkapa toki mtu. Sisi ukitushinda hapa kwa Mkapa, hata nyumbani kwako sisi tutakuondoa. Hiyo ndio utaratibu wetu wa mpira.
Na mikakati tayari mmeshaiweka kuhakikisha kwamba kombe linakuja hapa nyumbani. Mikakati imeiweka sawa hiyo.
Unajua Yanga huwa hatuongei sana. Tulisema tunataka turudishe kombe vitatu. Hayo maneno ambayo viongozi walisema kwamba tupeni kura turudishe kombe vyote vitatu. Wananchi, wanachama kwa hapa kura viongozi. Ingawa jamii ipo ndani, kombe la ligi wanasubiri tu lini watupe. Tushamaliza shughuli. Libakia ni bonanza huko. Wanatupa lini watasema wenyewe. FA tukishuka Ijumaa alfajiri, wachezaji na kupumzika, saa 10 jioni tunachukua ndege kufuata Singida.
Sawa sawa.
Yaani Jumapili tunaye Singida, tumalizane naye ili finali Tanga. Maana yake tunahitaji kombe la FA kabla hatujamaliza kombe la Afrika. Kwa hiyo kwa maana ya Yanga ni maana vikombe vyote vinne msimu huu tunavihitaji hivi Jangwani.
Sawa sawa.
Ili wanachama wa Yanga akija Jangwani, sio nunua jezi tu, anapiga na picha vikombe vyake anaondoka. Furaha wana Yanga wanahitaji hiyo. Wenzetu waliambiwa nichague niifunge Yanga. Alifanikiwa, sio tatizo. Kwa wasilalamike, sisi viongozi walisema nichague vikombe virudi. Watu wakachagua vikombe vinarudi. Kwa hiyo mengine tuachie wenyewe. Isipokuwa sisi Yanga tunasema ni kwamba mwaka huu ni wa kwetu, shughuli ni ya kwetu.
Sawa.
Finali ni mbili, dakika 180 tunataka kikombe. Tukikushindwa kwa Mkapa, hata nyumbani kwako tutapata matokeo. Hiyo ndio Yanga.
Na mnawaruhusu mashabiki kuja kuipokea timu airport?
Yaani mashabiki wa Yanga huwa hawaalikwi. Hiyo ndio uzuri wake. Ratiba wanazijua wenyewe. Ni kwamba timu shuka saa ngapi watafika. Na safari hii huo ni utaratibu wetu. Kikombe wakisema tupa kikombe Mbeya sijui. Wakitupa kikombe hatuna sherehe, tutakuja na kichukua tukiweka ndani.
Kimya kimya.
Alafu tunasubiri kile kingine. Kiwanja cha Afrika kishakuja pale ndani ndio tutawachanganya wengi wote wa Tanzania wajue kwamba hiyo ya Mbeya kwanza, cha Mbeya kwanza kucheza sasa hatujui kucheza lini.
Ndio.
Kwanza kwa Mbeya hatujui kucheza lini.
Ndio.
Hiyo finali ya FA tucheza lini?
Ndio.
Kwa sababu hizo finali mbili, finali ya kwanza ya iko hapa, hii iko tarehe 20 na hapa 28 finali ya kwanza. Finali ya kwanza kama 28, 28 tucheze Mbeya sisi.
Ndio.
Hatuchezi.
Ndio.
Tulishamfunga Singida. Finali ya pili ni tarehe 3.
Ndio.
Tarehe 3 inatakiwa finali ya FA Tanga. Hatuchezi sisi tena huko. Tutakuwa tunacheza finali. Hiyo ndio Yanga sasa.
Mimi labda utakuzungumzia.
Hapo ndio Yanga. Kwa hiyo ina maana kwamba itabidi upangue ratiba zako ili si Yanga tucheze. Sasa mtu ukinuna shauri yako. Ila Yanga sisi tunasema kwamba ni lazima vikombe tukichukue.
Sawa sawa.
Na tunakwenda uwanjani kuchukua vikombe.
Ndio.
Hatuendi uwanjani kwenda kushangilia, tukushabikia.
Sawa sawa.
Kama nakwambia wanachama wetu, mtaji mkubwa kwa Yanga, mtaji mkubwa kwa Yanga ni wanachama wetu na washabiki wetu.
ndio
Huo ndio mtaji mkubwa.
Sawa.
Hayo mengine yote tunajazia jazia yani. Kwa sababu hata huyo Marumo alisikia Yanga ule uwanja tu aliogopa idadi ya watu uwanjani. Yule River United tumefunga kwao, anakuambia anachokogopa ni uwanja ukijaa. Kwa hiyo finali itakayokuja, yote itakayokuja. Tumeanzia nyumbani, tumeanzia away, sio tatizo yani. Ila tukishuka hapa ule watu uwanjani pale. Na siku hizi mnatuangalia Yanga, tunabadilika, tunashangilia dakika 90. Sio mambo ya kukaa kimya yani.
Sawa sawa.
Hao ndio Yanga sasa hivi yani.
Kwa Malizia, najua hapa na kwa jirani sio mbali, kwa mtani hapo. Amekuwa na neno lolote hapo kwa mtani, neno lolote kwa
Sisi watoto wa mjini wanasema sisi walituambia hatujui kimataifa tukajifunze. Sawa? Lakini bahati mbaya ni kwamba ukiona daladala, dereva daladala anajua kabisa konda anajua unashukia wapi. Sasa inawezekana unataka kupita lakini konda akawaambia kituo chenu ndio hapa robo finali, wakashushwa. Kwa hiyo sisi sababu dereva daladala hatujui, ndio maana kwanza tumepanda, hawezi kutuambia kwamba unashukia wapi, lazima tuulize unashuka wapi. So bado tunaendelea. Kwa hiyo mpaka kituo kinapofika mwisho ndio na sisi tukaposhuka. Na kikombe hicho tunashuka nacho. Kwa hiyo tunachomwambia ni kwamba ni kuishi pamoja na watu wote. Kwamba sisi unapotaka unakuja kuongoza kuna mataji. Yaani sisi tushatoka kumfunga Simba sio issue kwetu. Kumfunga mtu sio issue kwetu sisi. Sisi issue kwetu ni kuchukua vikombe.
Sawa sawa.
Ukaa kwenye njia, wewe chukua kikombe kwa uwanjani, alafu njoo ucheze na sisi. Ndio utatujua kwamba sisi tunachezaje mpira.
Nikushukuru sana, nikutakie mapumziko pia. Na hongera kwa ushindi.
Asante sana.